Leo kweli niko shule leo. Shule imeanza maana nimefikiria kweli. Umenifanya nimeanza kwa kuwaza.
Ni muhimu sana kuanza kwa kuwaza pia, kwa sababu inachangamsha.
Yes, unaona sasa nimeanza kukakaa niko darasani. Adabu ndo tayari ishajikunja hapa.
Muhimu sana hiyo. Hiyo muhimu sana.
Alhamdulillah.
Sawa sawa. Mimi sijawaambia kwamba leo tutakwenda kuongelea nini.
Imekuwa bora maana mada ya leo nzito kweli.
Nzito hivi eh? Nzito ama ni muhimu sana?
Ndo nasema.
Ama mada zote ni muhimu, si ndio?
Lakini hii ni nzito kidogo, ina umuhimu mkubwa.
Ndio?
Kwa hiyo yani ni bora. Ni bora.
Okay.
Ni bora, ni bora.
Sawa sawa. Maana naona huku mitandaoni pia kumechangamka. Nilikuwa
Alhamdulillah.
imewekwa kule mitandaoni. Msikilizaji, ukitaka pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kujua kipi ambacho kitakwenda kuongelewa mapema zaidi na kuweza kupitia kule na jumbe zenu pia tunazisoma hapa hapa kupitia kipindi hiki. Ukumbuke tu kwa jina moja la Radio Nuru FM, utatupata Insta, Facebook, Twitter, hivi sasa X, lakini YouTube pamoja na TikTok kwa jina moja la Nuru la Radio Nuru FM, Radio Nuru FM ikiwa ni herufi ndogo. Lakini ukitaka kumpata madam unaandika
Madam Leila, Madam underscore Leila underscore Abubakar.
Katika mitandao ipi hasa?
Instagram, TikTok, Facebook.
Na Facebook. Safi sana. Na Facebook, sawa, shukrani sana. Lakini msikilizaji, kwa wewe ambaye hivi sasa unatutegea sikio na una shauku kuipata namba ya madam, ni rahisi sana. Andaa kalamu na karatasi yako ama simu yako, alafu nitakutajia muda si mrefu sana kutoka hivi sasa. Hebu iandae kalamu yako ama simu yako, alafu nitakutajia mada gani leo?
Mada yetu leo ni umuhimu wa ndoa kwa vijana.
Umuhimu kwa vijana
Wa ndoa kwa vijana. Lakini sasa hapa hatuendi umuhimu wa kawaida, tunazungumzia katika nyanja ya kisaikolojia.
kisaikolojia.
Ndoa inakusaidiaje wewe?
Kwa hiyo leo tunakwenda kufaidika na ndoa jinsi gani inavyomsaidia kijana katika maisha yake ya kila siku sasa.
Ina msaada gani?
Na ni vijana wote hapo.
Vijana wote.
Yaani jinsi zote.
Lakini wanaume wana faida zaidi.
Na wanaume kumbe tuna faida mno.
Utaenda kujua.
Nadhani tutayapata mengi sana leo.
Leo alhamdulillah.
Wakati nimeiona ile mada kwa mara ya kwanza nikajishangaa tu, nimetabasamu. Alafu sijajua kwa nini yani.
Inabidi utabasamu na ufanye kazi.
Na nifanye kazi pia.
Ulifanyie kazi hilo la mada hilo.
Nilifanyie kazi, okay. Sawa sana. Mimi ndio maana leo nilikuwa nimejiandaa kabisa kisaikolojia, kwa sababu nakutana na mwanasaikolojia, mambo ya kisaikolojia, nimejiandaa kisaikolojia.
Yani wewe utafaidika zaidi.
Nitafaidika zaidi. Na sasa umejua miongoni mwa watu ambao wanafaidika zaidi na wewe ni mimi. Kwa sababu wakati mwingine haya maswali nayauliza, yani nayauliza kwangu mimi yani.
Safi sana.
Nimemwibia siri msikilizaji.
Kuna mtu mmoja juzi, sijui ni juzi ama ni gani, alicomment akasema huyu jamaa anaenjoy sana.
Kwa na kweli, yani katika jambo ambalo hajakosea ni mimi. Mimi nafaidika mno na enjoy kwa sababu kuna watu wengine wanatamani angalau wakutane na madam, angalau wamsalimie tu, lakini sasa ndo hawakutani naye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Basi tuombeane uhai wote, tutaonana.
Umeona eh? Amina, amina. Sawa, shukrani sana, shukrani sana msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM. Nitakuja kuzisoma jumbe zenu na kama una swali unaweza ukanitumia kupitia ukurasa wa Madam underscore Leila underscore Abubakar, alafu nitakuja kuusoma kwa sababu ukurasa huo ndio ambao hivi sasa upo hapa na uangalia vizuri kabisa. Nitakuja kusoma kama una swali ama maoni ama ushauri pia. Una lipi la kusema juu ya mada ya leo?
Sawa sawa.
Unapoongelea swala la ndoa, kabla hatujaanza huko, hebu tujadili yaliyopo nje, kwa sababu mimi sijui kwamba utakuja kutueleza nini, na mara baada ya kutueleza labda ndo naweza nikapata maswali. Umejua hili ni kama fumbo hivi, umempa mtu fumbo ama umerusha jiwe gizani ambalo hujui kwamba litampata mtu ama halitompata. Kwa hiyo wakati mwingine ngoja nisubiri kufika huko.
Kwa nini swala la mahusiano, nimeona mada za mahusiano zimekuwa na kundi kubwa la watu zaidi, ikiwa wakiwa wanalichukulia uzito wa juu, kwamba kwa sababu kama walivyosema watu labda mapenzi yanarun dunia, ama ni nini hasa?
Naona zama zimebadilika hivi sasa. Na kutokana na wanazuoni wanasema zama zikibadilika na watu hubadilika.
Ndio.
Naona. Sasa zama sasa hivi nyingi watu wameweka maanani na mkazo kwenye mapenzi. Watu wanaona kufanikiwa ni kupendwa na kutofanikiwa ni kuachwa au kuchukiwa.
Ndio.
Sasa watu wengine wote wameamua kuwekeza nguvu hizo, wengi katika kuwaajabisha watu, kuwaambia watu ajabu, unaweza usipendwe lakini pia ukawa umefanikiwa. Na unaweza ukawa umependwa lakini pia ukawa hujafanikiwa. Sasa hizi kampeni za kuelewesha watu kuhusu haya yaliyopo ndio sasa imeleta mada hii kawa mada, yani wanasema mada fulani imekaa ya nasema nini kwa Kiswahili ya Rabbi? Yaani imekuwa maarufu.
Maarufu.
Imekuwa kama kipindi hicho sasa ndio inatamba. Naona. Sasa inategemea, lakini naona sasa hivi mahusiano yanasumbua watu wengi sana. Ndio maana unaona watu wengi sana wanayazungumzia kwa sababu ndio kitu ambacho kinasumbua watu.
Kinasumbua watu. Na hivi ni kinasumbua ama tu watu wanasumbuka nayo?
Wajua mapenzi ni mazuri sana na yanapoza nafsi. Lakini watu ndo wanayatumia vibaya mapenzi.
Kivipi?
Mfano watu wao ndo watakuumiza, si mapenzi yatakuumiza. Huwezi kuchukia mapenzi, unatakiwa uchukie mtu, sio watu. Mtu. Yule mtu hasa aliyosababisha mpaka ukachukia ndo yeye unatakiwa kumchukia. Huwezi kusema mapenzi ni mabaya. Mapenzi ni mazuri, yanafurahisha ukibahatika. Lakini watu wengine wanaona mapenzi ni bahati. Lakini mapenzi sio bahati. Mapenzi ni mahesabu. Ni mahesabu kwamba wewe lazima upime kwamba unaenda kutangamana na nani. Wajua kabisa hapa ni moto, wewe wasema nitauzima na maji. Wacha niende tu hivi hivi na huu moto. Waona mtu tabia zake ni ngumu, lakini wasema wacha niende naye nitastahimilia. Lakini wewe unajua kwamba chochote katika binadamu ni kuchoka. Hata ukibeba ndoo itakuchosha. Kwa hiyo hata kwenye ile kustahimilia ile tabia utachoka. Na kama utachoka utaona mapungufu mengi wakati umechoka. Sasa je, katika hii stahimilivu yako unaoisema utavumilia moja kwa moja ama kuna saa utachoka? Na kati ukiwa umechoka, unacho kiti cha kukaa kupumzika ama utapiga simu kila mtu unalalamika kiasi gani umeumia? Sasa lazima uwe na hesabu kwamba mimi nitachoka, lakini wakati nimechoka lazima niweke kiti nitakaa. Na nikiwa nimekaa nitakaa nikiwa niko vipi? Nitakula wapi? Sasa watu wanafahamu kabisa kwamba mume huyu mimi au mke huyu mimi hanifai. Lakini anakazana naye. Lakini sasa mwisho wa siku anakuja kulaumu mapenzi. Na yeye mwenyewe aliyajua ni mabovu na akaenda nayo. Sasa wewe huwezi kulaumu njia ina simba na wewe ulijua kuna giza na wewe ukasema mimi nina tochi ya simu. Simu ikikuishilia chaji katikati ya msitu huwezi kulaumu watu. Ni wewe mwenyewe ulijua na wewe mwenyewe ukapita. Wewe mwenyewe ndio umefeli hesabu.
Kwa hiyo kuna mtu mmoja siku moja alikuwa ananiambia mapenzi yaendane na hali yako. Hili lina ukweli?
Kabisa. Sitake kuita watu sijui huyu gold digger ama nini. Kila mtu aende na bajeti yake. Hata kula huwezi kula mgahawa wa nyota 5 kama pochi yako si nyota 5. Kila mtu aruke na awezaye kuruka. Basi. Ili sasa tusilaumiane kwamba huyu wamuona ni mnywa pombe na wataka kumbadilisha.
Imeisha hiyo.
Mtu habadiliki kwa sababu wewe umesema. Mtu hubadilika kwa kuona yeye ni sawa wakati ule abadilike. Kama kuna mahitaji ya yeye kubadilika atabadilika, lakini si kwa sababu wewe unalia sana ama wewe wasali tahajudi. Hapana. Wewe usali tahajudi kwa ajili ya nafsi yako, usisali tahajudi kwa ajili ya mtu kubadilika. Je, kama Mwenyezi Mungu amepanga asimuongoe au amuongoe dakika 2 kabla hajafariki, utafanya nini?
Je, kama nafsi yake imepigwa muhuri,
Okay.
wewe utasaidia nini?
Shida kweli kweli.
Kwa sababu imani ni nafsi. Na kama yeye nafsi yake haiko tayari, wewe ni kazi bure unafanya. Oh, namuombea sana mme wangu, namuombea, umuombei lolote. Labda Mwenyezi Mungu hajibu majibu yako kwa sababu husogei. Umekaa pale pale. Ndio maana hakujibu. Labda kusogea kwako ndo majibu yako.
Kuna mtu hapa ananiandikia, ananiambia, mwanamke, mambo mawili zingatia. Naomba niulizie kwa madam, mambo haya ni kweli au mimi ndio nimepotoka? Anasema moja, umheshimu kwa kumtii mwanaume aliyekuwa anasema umheshimu na kumtii mwanaume uliye kwenye maisha yake. Au namba mbili, usiwe na mwanaume kabisa maisha yako yote milele.
Kweli.
Lakini akasema usipoweza namba mbili, rudi namba moja. Usipoweza namba moja, shuka nayo namba mbili.
Kweli.
Ha?
Kuna mawili tu. Either umuheshimu au kae hivyo. Hauwezi kwenda na mwanaume kama humheshimu.
Eh?
Si kwa kumwandikia unamkumbuka sana, wala wa kumpikia samaki wa kupaka. Kama umheshimu, kazi bure tu. Ni either uende naye na heshima au utulie.
Kuna rafiki yangu mmoja ameniambia ana watu wawili. Yaani kwamba umejua ili uweze kupima
Nawaambia mabinti wanashangaa, ili upime lazima uwe na zaidi ya moja, si wawili, hata watano.
zaidi ya moja. Kaniambia anao wawili. Kati ya mchujo wa hao wawili ndio aliokuwa nao, hususan kuendea kumpata aliye sahihi zaidi. Ananiambia mmoja ni mtu ambaye kila wakati atamwambia kwamba anampenda, anamthamini, anafanya nini, anafanya nini. Unaona eh? Na vijizawadi. Mwanadada huyo. Wa pili ni mtu ambaye licha ya kuto kusema, lakini ana mambo yake, atapanga kwamba familia itakuwaje na vitu vingine kama hivyo. Anasema inamuia vigumu kuweza kufanya uchaguzi sahihi, japo moyo wake kuna sehemu unadunda zaidi kati ya hao wawili. Ananiambia hivi, imekuwa ni siri kwake, lakini alikuwa anatamani kusema kwamba kati ya hao wawili mmoja ni yupi ambaye moyo wake unadunda zaidi. Lakini hivi sasa anatusikiliza, anataka kujua kwamba hapa yupi ambao ni sahihi kisaikolojia.
Ana nguvu.
Ana nguvu kivipi?
Mapenzi hayasemwi, yanaonekana. Basi.
Mapenzi
Hayasemwi, yanaonekana.
yanaonekana kivipi?
Wanasema love is action. Mapenzi ni vitendo. Usikubali masemo, hasa kwa kiume, yani ndio nyamaze kabisa. Hata aseme mpaka dunia. Kuna wengine huwa shairi. Pata mume au mchumba ataka kukuoa, yeye ni mshairi, akiamka asubuhi anakuandikia ushairi. Jinsi anavyokupenda, nikilala na kuona kwenye njozi, nikinywa maji upo kwenye glasi. Sasa wewe kama upenda mashairi pale umepata mume. Lakini kama unataka vitendo hasa, mwanamke ili uoe ana nguzo mbili. Kwanza aheshimu, pili awe ni msiri. Kwa wapime hizo mbili.
Aheshimu.
Na awe ni msiri. Kwamba kwenye siri maana yake ni kwamba sio kitu kidogo tu mmegombana kashaingia status kashaposti. Wanaume wote mbwa tu. Umekosana naye kashawaambia jamaa zako wote, bwana huyu sielewi, hebu kaeni chini naye museme naye, kwa nini simuelewi? Mimi kwake ni muhimu, nimemfanyia kaza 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 kaza. Nimemtoa mbali huyu. Kama unamuona friji lake aligandishi na heshima, kwa sababu akishaenda kusema pia amekukosea adabu.
Kwa nini jamaa zako wajue kwamba wewe una mushkeli namna hiyo?
Nikumbusha mbali sana ulivyosema nimemtoa mbali. Kuna nyumba moja ya kupanga nilikuwa nimekaa barabara hizi hizi za kuhesabika hizi. Naona kuna binti moja ni mmea kabisa yule jamaa, lakini ana binti inaonekana anajishughulisha sana, yani kiasi kwamba yule mwanaume chochote yani anakipata kutoka kwa mke. Sasa siku moja yule mwanaume kasahau kufuta message kwenye simu. Inaonekana chochote anachopewa na mkewe, kwa sababu mke tayari yule mwanamke amemfanya kama mumewe ni tegemezi kwake. Kwa hiyo hata anapotoka tu anampa, anamwachia hela, kwa sababu mwanamke ana kazi, anamwachia hela alafu yeye anaondoka zake. Kumbe mwanaume anajibana naye. Hata wakati mwingine ile hela aliyoachiwa apike vitu fulani, anaenda kununua kidogo, anakuja anapika, lakini nyingine angalau ampe yule ambaye ana sijui anayeamini huko nje ama vipi. Sasa siku moja yule binti karudi kuangalia hivi, anakutana na jumbe ambayo hakuipenda, na inaonekana kama ni watu ambao wametoka kuachana muda si mrefu sana, kwa sababu alikuwa anajua ratiba za mke wake muda wa kurudi. Sasa kasahau, ameenda kuosha vyombo kwenye karo, alafu simu kaiacha huku. Mwanamke akasikia nchar, akasema si unajua macho nayo. Akasema ngoja nitupie. Kutupia, umejua simu zenu simu janja, ujumbe unapita pale, yale maneno unaweza kusoma pale pale pasi na kufungua. Akaona maneno yanapita. Akaona huyu mwanaume ametoka sasa hivi kuwasiliana na huyu mtu na walikuwa sehemu fulani. Akamwambia anawahi, anamuuliza vipi huyo? Amerudi tukatisha sijui nini na nini na nini hivyo yani. Unaona eh? Mwanamke kwanza alipiga ile yowe ile. Sasa majirani tukatoka, nadhani labda kuna shida, unajua eh? Ukiwa jirani mwema lazima utoke, kwa sababu ilikuwa majira ya jioni tu hivi. Yakamtoka hayo maneno, nimekuweka mjini na kutunza kwa kila kitu, umefanya nini? Yaani mambo kibao ambayo yamemtoka. Kwa hiyo unataka useme kwamba hana mapenzi ya dhati huyu? Na kweli anamhudumia, si kwamba anatania, anamhudumia kweli, lakini hatakiwi kusema.
Namhurumia kweli.
Unamhurumia binti ama kijana sasa? Ha?
Nitaletewa polisi.
Polisi haji. Polisi haji. Yaani leo.
Du. I say alitakiwa asiseme,
Fatma. Aha. Alitakiwa?
asiyaseme hayo ya kumhudumia, kwa sababu bahati mbaya atakuuliza swali mtu kama huyo, nilikuomba, utasemaje?
Hapo sasa.
Ukiulizwa haya, nilikuomba unihudumie, utasemaje? Kwamba nilikuja kwako nikakwambia bwana, mimi maisha yangu sio mazuri, naomba unihudumie. Utafanya nini?
Hapo.
Tutakufa.
Na wakati mwingine moyo ndo umedunda sasa hapo. Umefika.
Hizo ni riski. Watu wanaita acha nichukue riski. Ajali kazini. Kisaidia akifanikiwa akakukumbuka, alhamdulillah. Kisaidia asipokusaidia, familia. Lakini sio mahali pa kusema eti kwamba utasaidia eti alafu upate marejesho. Ni asilimia chache. Mimi siamini kwenye kumfaa mtu namna hiyo. Siamini. Watu, acha huyo ni mwanaume yuko mbali na wewe. Watu wengine ni jamaa zako na unawapa fedha hawakulipi, sembuse mtu baki. Takiwa uwe na nafsi, inaitwa uwe na roho jabari, ndio utatoa msaada wa aina hiyo. Sasa kama hapo si unaweza ukafa. Mimi hapa yenyewe nimepata baridi. Yeye sijui amejisikiaje maskini. Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi, ila mimi sishauri. We ishi kutokana na mtu anavyoweza. Kama uwezo wake ni kukusaidia 20,000, kaa hivyo hivyo. Simlazimisha akusaidie zaidi ya 20,000 ukamnyima Lazimisha lazima mkae sehemu ya juu ili wewe ndio uwe unailipia. Yeye alipie hicho kidogo anachoweza. Kaa naye pale anapoweza mpaka pale atakapokuwa yuko sawa, mnaweza kukaa pale pakubwa. Haya. Lakini usimforce mtu aingie kwenye misuli mikali ya hela na haiwezi.
Hivi uaminifu ni jambo la hiari kutoka kwa mtu mwenyewe ama ni kitu ambacho kinalazimishwa ama kutengenezwa?
Uaminifu ni mtu anazaliwa. Ni mtu anazaliwa na malezi. Wengine wanakuwa kwenye mazingira ambayo kuwa mwaminifu ndio hakuna lingine isipokuwa uaminifu. Sasa wengi tulionao wao karne ya 21 uaminifu kwao ni mazoea. Yaani kwamba vile unavyomtengenezea mazoea anakuwa mwaminifu. Lakini pia ni kitu ambacho hutakiwi kukitegemea hasa kwa watu hivi sasa. Mbali zaidi dini ikiwa kwake mbali. Kwa sababu kama mtu hajakuoa na unaishi naye, ameshindwa kuwa mwaminifu kwa nafsi yake kwa kuepuka zinaa, unahisi atakuwa mwaminifu kwako? Kwa hiyo misingi utakaoishi na mtu itadetermine utaumia maumivu ya aina gani. Kama mtu ni mzinifu na wewe ukaamua kuishi naye, ukachukuana naye kizinifu, maumivu utakayoyapata ni ya degree kubwa hivyo hivyo pia ya kizinifu. Lakini kama mtu ni muumini anamwogopa Mwenyezi Mungu, ataoa hata kwa Fatiha tu, ataoa. Na mtu kama huyu ni rahisi wewe kumueleza kuhusu Mungu. Ni rahisi sana. Kwa sababu tayari anafahamu ukubwa au nguvu ya Mwenyezi Mungu. Inaweza kama mtu hajui, ndio hiyo nakwambia ni riski, unachukua riski, ukifaulu alhamdulillah, ukifeli bismillah, unanuia sadaka.
Sawa, ngoja tumalize na jambo hapa madam, kabla ya kuingia kwenye mada ya leo, lakini nikukumbushe tu wewe msikilizaji kwamba sijasahau namba ya Madam Leila ni 0757 63 37 46 ndio namba ambayo 64.
64.
Okay. Leo ningeenda chaka. Sawa. Nimeibadili hii namba, itabidi niifanyie sawa. Kwa hiyo ni 0757 64 37 46, si ndio?
64 37 46.
46 eh? 46, sawa. 46, kumbe nilipatia. Sawa msikilizaji, ndio namba ambayo unaweza kumpata madam. Ni vyema ukatuma ujumbe mfupi, lakini mara baada ya kipindi unaweza ukampigia simu na mambo yakaenda vizuri kabisa. Kuna mtu mmoja madam, malizane naye na huwa wakati mwingine tunaangalia vitu hivi kwa jicho la kipekee. Anasema haina haja ya kuelezea hisia zako kwa kila mtu. Daima anayekupenda humsikia, hukusikia hata ukiwa kimya.
Kweli.
Ha?
Nafsi ina tabia ya kusemezana kwamba fulani amekasirika, fulani hayuko karibu nawe tena. Tunafahamu, unafahamu, unajua kabisa huyu ni naye ama si naye. Huna haja ya kusema. Kimya saa zingine pia ni ujumbe. Kama mtu hakutaka hasa, uko naye karibu hasa, atajua ukikaa kimya atastuka. Ndio maana watu wanasema kama wewe tabia yako ni kupigia wanaume simu kuwauliza, wewe mbona unitafuti, wewe mbona unitafuti, wewe kaa siku tatu. Ambaye ni wa kwako hasa anayekufaa, baada ya siku tatu atakutafuta. Ambaye unajua huyu ni watu wa kupita, ni mtu ambaye hana maslahi na wewe, naye atakaa kimya kwa sababu hakuna mawasiliano yoyote kati yako wewe na yeye. Hata usiposema, kama mtu hasa mnaendana, atajua kwamba huyu kakasirika.
Yeah. Atajua kabisa kabisa. Kwa hiyo haina haja.
Atajua.
Yeah.
Na haja ya kusema sana. Na kwa nini uwe na mtu ambaye yahitajika we kusema sana? Ulivyosema tayari inatosha.
Kwa hiyo katika kuna watu wao wasipoanza salamu wao huwa hawatafutwi. Tunaweka kwenye kundi gani sasa?
Sijui wanaita shikishikizi ama kilazimishi, wanasema sijui ni kipenzi kinini wenyewe wale vijana wa sasa.
Ama kipenzi kilazimishi,
Labda au king'ang'anizi.
king'ang'anizi.
Haya mambo yananitia mimi simanzi. Ndio maana unaona sina raha kwa sababu ni maneno fulani ambayo hayatakiwi kuwa kwa msichana.
Okay.
Najua mama zetu wametufundisha toka zamani nadhani. Pia hata Qurani inatufundisha sisi wanawake ni watu wa aina gani. Sababu ukifikia hatua wewe ndo unalazimisha wewe kutafutwa. Yaani ni vitu vya kutia huruma sana. Piga simu, wewe mbona unitafuti mimi? Kuanzia leo usiponitafuta mimi na wewe basi. Mtu unayemwambia hivyo ndio kama hivyo ulivyosema wewe, anawapima mpo sita. Sana hasara gani? Wewe mwenyewe umejitoa kwenye kinyang'anyiro, maana kinyang'anyiro. Tegemea.
Umejitoa kwenye kinyang'anyiro.
Wewe mwenyewe umejitoa. Na si mtu yote aliyokutoa, wewe mwenyewe umejitoa. Sasa kama vipi kuanzia mimi na wewe leo basi. Alhamdulillah. Wabaki wanne sasa.
Kwisha. Unafanya uchaguzi kati ya hao wanne afu utakuja kuona yule.
Wewe ukimaliza na wewe unashangaa umekaa mwezi unapiga simu, oh ilikuwa hasira tu, unaomba unisamehe, unahisi thamani yako itakuwa ile ile. Chochote unachokifanya ujue yani wajiweka kwenye kipengele ambacho either utaheshimiwa ama utachukuliwa tu. Ah, huyu naye.
Hivi kuomba msamaha kwa mtu aliyekukosea ama uliyemkosea, kuomba msamaha kwa mtu uliyemkosea ni ushamba?
Kwa nini uombe msamaha hujakosa? Nataka yaishe. Yaishe kwa nini utaka yaishe? Yapi? Wewe ulianzisha? Tuongee mimi na wewe. Umenikosea mara mwanzo, nikakuomba radhi mimi. Mara ya pili nikakuomba radhi mimi. Mara ya tatu utafanya nini ili usikosee? Utachukulia poa. Binadamu wote wana tabia ya binadamu sote sisi tuna tabia ya uonevu. Tunapenda kukalia watu. Na wanaoongoza hasa kwa uonevu na kukalia ni wanaume. Na ukimruhusu hasa akupeleke utafika paka Mwanza kwa miguu utakavyoteseka.
Kumbe.
Sasa wewe mwenyewe utaamua, utazika, utasafirisha. Lakini wewe ukiamua uonekane kituko utachekwa sana. Huyu hana lolote huyu. Bila mimi hawezi.
Hawezi.
Tunaona anavyoomba omba radhi.
Hatari sana.
Unatoka kwenye kipengele anataka kukuoa, anakuja kwenye kipengele anataka kukutumia. Unashangaa mchumba ni wa kwako na anataka kukuoa ndo huyo huyo anayekukopa. Sasa wewe unataka kunioa na bado unanikopa. Sasa kama sasa hivi hela ya kuishi huna unanikopa mimi, ukinioa tutakula nini sasa?
Ni shida. Ni shida kweli kweli.
Kama unataka nikuoe basi nikopeshe. Sasa leo unataka kunioa, unataka nikukopeshe. Ukinioa tutakula nini? Sasa si bora mimi tu nikae kama anayenioa ananikopa.
Lakini si mnakopeshana kwa kupatana, yani kwa kukubaliana, si ndio?
Unafikiri wanakopa 10 tu? Wajui wanaokopa eh? Wewe unafanya kazi uko responsible, ndio maana huzijui story hizi, lakini wapo wakopao. Shukuru Mungu. Wapo wakopao, akukopa kodi ya nyumba, anakukopa sijui mzigo wake haujafika bandari kwa wakati. Anakukopa sijui amtumie mama yake rejesho. Wapo, kuna vituko duniani.
Kuna mtu mmoja madam, tumalizie huku. Da, muda unakimbia kweli kweli. Muda unakimbia kweli kweli. Ananiambia kwamba walikubaliana na mumewe kwamba chochote kitakachotokea hakuna kupeleka kwa nani wala kwa nani, bali wamalizane wenyewe. Na wakala yamini ya kwamba nikikosea mimi nirekebishe, akikosea yeye nimrekebishe. Lakini kinachotokea ni kwamba mume anapokosea atatengeneza njia ya mwanamke awe ndo amekosea. Kwa sababu wakati mwingine sasa sijajua kwamba ni mbinu mwanamke ambayo anaitumia kufikisha ule ujumbe kwa mumewe aliyemkosea ama vipi. Kwa sababu mwanaume akishaanza kuambiwa anasema kwamba mbona unanipanda kichwani, kwa nini unanigombesha? Unaona? Lakini baadaye wakikaa anaambia mume wangu, si uliniambia kwamba unapokosea nikwambie?
Lakini nikikwambia kama vile kibao unakigeuza kwangu. Hii nayo sasa inaitwaje? Ama hii ukiangalia kisaikolojia imekaaje?
Inategemea anaongeaje. Kuna mtu mwingine akiongea kosa la mwenzie anamfokea, kwa anaona kama unampanda kichwani. Lakini kuna watu wengine wamelelewa hawakubali makosa yao. Yeye mwanzo mwisho ni kukana. Labda alilelewa nyumbani kwao kwamba ukikubali kosa utapigwa. Kwa hiyo anaamini akikubali kwamba amekukosea utamwadhibu. Kwa hiyo anaona njia yake pekee ni kukana. Shida za kimalezi ambazo wewe huwezi kuzirekebisha. Mwanzo si kazi yako. Unaona? Lakini pia inategemea unaongea naye vipi. Kama unaona siku hiyo una hasira unanyamaza, unaongea naye kesho ukiwa umetulia. Kwamba bwana jana umeniudhi kadha wa kadha na naomba kama itawezekana jambo hili lisitokee tena. Hutaki majibu, wewe unatuma tu ujumbe basi. Kama unaongea tayari sauti yako iko juu, tayari unatetemeka, lazima aone kwamba unamkosea.
Safi sana. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, kwa leo kwenye hili na lile juu ya madam tunakomea hapo. Hivi sasa tunaingia kwenye mada husika inayosema umuhimu wa ndoa kwa vijana, na nimeona kwenye ukurasa wa madam hapa kuna watu wawili watatu wamepita hapa kuhakikisha kwamba wanachangia katika hili ambalo leo anakwenda kuliongea. Kuna mtu anaitwa Dige William anasema ndoa inatupa utulivu vijana. Ukiwa single ule uhuru unakufanya kuwa mpita njia kila mahali. Yeye ameandika hivyo. Lakini kuna mtu anaitwa Mahuzu 12 anasema na kweli maana ndoa zinatupa changamoto nyingi kisaikolojia na kadhalika. Yeye ameandika hivyo. Lakini Salum Rashidi 73 58 23 5 yeye anasema kijana akiwa kwenye ndoa anapata utulivu na utulivu unapelekea kufanya mambo mengi ya kimaendeleo. Lakini kuna mtu anaitwa Mahili Dula. Mahili Dula bila shaka anasema professional, yeye akiwa anajua leo kuna madini ambao wasikilizaji watayokota moja kwa moja kutoka kwa madam. Kuna mtu mmoja aliniambia ile ni dhahabu inayotembea. Ile ni dhahabu inayotembea, na anajaribu kulinganisha thamani ya kile ambacho unakitoa na kuifunza jamii yetu. Madam, karibu sana katika mada ya leo.
Shukran. Sasa tukienda moja kwa moja kwenye mada ya leo ya umuhimu wa ndoa hasa kwa vijana, lakini wanaume.
Ndio.
Tukasema hapa hii mada ya leo ni ya wanaume zaidi kwa sababu ndo ina msaada kwao mara nyingi.
Ndio.
Mfano tunaenda kuzungumzia moja kwa moja kuhusu ndoa ilivyo kwa mwanaume. Kama alivyosema huyu nani, huyu shabiki kwamba inakupa utulivu. Ile habari ya kuwa uko kazini unawaza kwamba ukitoka utapata wapi chakula inaondoka. Naona. Lakini pia sisi wanawake sisi tuna kitu kinaitwa biological clock, yani tuna saa ya kibiolojia kwamba ikifika wakati fulani hatuwezi kuzaa au hatuwezi kupata ujauzito kwa wepesi. Lakini nyinyi wanaume mna kitu kinaitwa financial clock. Na financial clock yani ni mwisho wa kifedha. Nyinyi mna ukomo wa kifedha. Kuna wakati unafika huwezi kutafuta fedha tena. Ukifika miaka 45, miaka 50, huwezi kwenda kasi ile ambayo ungeenda nao ukiwa na miaka 23.
Ndio.
Sasa kuoa kwako mapema ni nafuu kwako wewe kwa kukimbizana na ile kasi ya kutafuta. Lakini pia kama utaoa ukiwa na miaka 50 kisha ukazaa watoto watatu, ina maana hawa mpaka wakienda la kwanza utakuwa tayari uko 60, karibia unastaafu. Sasa hii mbio ya kukimbizana na watoto wawili watatu ukiwa na miaka 60 sio sawa na mbio ya kukimbizana na watoto watatu ukiwa na miaka 25. Kwa nyinyi kwenu mna ukomo wa kifedha ambao ni hatari. Tofauti na sisi ukomo wa kibiolojia kwamba tunaweza tukaamua hatuzai sasa labda tunapandikiza. Kuna programu inaitwa IVF. Hii IVF unaweza ukiwa na milioni 10, 12 unaweza ukapandikiza mtoto ukazaa. Kama tayari umeshajipanga kiuchumi unalea. Naona. Ama ukapata mtu ambaye alishaoa akaacha Kaacha mke au mke akafariki, anaweza ukalea watoto wake wale ambao yuko nao. Lakini nyinyi bila uchumi, mwanaume bila uchumi ni makelele tu, unaona. Lakini pia kuna ile hali ambayo mko nayo kwamba mnahitaji, yani mkikua pale mkilelewa, mnalelewa na mama zenu. Mnachukuliwa kama watoto wadogo, kila kitu mnaelekezwa, kila kitu mnaelekezwa. Kwa mnapoondoka nyumbani kwenda kutafuta maisha, mnatafuta mama wa pili. Vipi umekula leo? Vipi nguo zako? Ama nini, ama nini? Sasa utakapooa mapema, utapata ule utulivu na pia utapata ile, yani nafsi yako itakuwa na amani kwamba niko kwenye malezi. Sababu nyie ni watu ambao mnategemea zaidi ulezi. Halafu sababu nyingine ambayo ni rahisi kwako ukioa ni zinaa. Zinaa ni ghali. Kwa sababu hawara unamlipia nyumba, hawara unamlipia gesti, hawara anataka chakula kizuri, hawara akija kuonana na wewe umemlipia nauli, umemlipia afanye shopping, anataka gari ya pande nzuri. Lakini mke wako aweza kumwambia wiki hii mambo si mazuri na mkasikilizana. Naona. Kwa zinaa ni ghali. Ghali sana. Kwa sababu kama labda unafanya shughuli zako ni rasmi, itabidi utafute zinaa katika sehemu ambazo umezificha. Na zinaa kama ilivyo shetani ndani yake, ni poteza fedha ndani yake. Lakini pia zinaa ina gharama itakapoingia matatizo ya watoto, patikana ujauzito, ni gharama. Lakini pia mwanamke wa zinaa anaweza akasababisha vitu viwili kwako. Cha kwanza, anaweza akasababisha ukapata mkosi, kama hivyo labda utafuta fedha hazieleweki, unatafuta riski, riski hazieleweki kwa sababu ya mambo ya mikosi mikosi, mambo ya zinaa yote ni mambo ya kishetani. Lakini pia unaweza ukapata shida ya maradhi, kwa sababu hujui kama huyu mwanamke huyu anamilikiwa na nani. Wewe wampata ukimhitaji, lakini ujue kama ambapo wewe wampata ukimhitaji na mtu mwingine naye anaweza akaweka dau zaidi akampata akimhitaji. Sasa wewe una hatari zaidi kwa sababu hujui huyu anatangamana na nani baada yako ya wewe. Yaani wewe ukishazungumza naye baada yako wewe anafanya na nani mazungumzo yake. Lakini ule muoa unafahamu kwamba huyu niko naye ndani na uhakika kwamba niko naye. Akilala nimemuona, akiamka nimemuona, na kama kuna mabadiliko katika tabia zake pia nitagundua. Tofauti na hawara, yeye anakaa kusini, wewe unakaa kaskazini, mnakutana kwa ajili ya jambo fulani. Lakini pia kuna ile hali ya wanaume kwamba nyinyi hasa ulivyo kisaikolojia mnapenda kuwa wamiliki. Yaani uwe na kitu fulani cha kwako hasa umiliki. Sasa ile hali ya kutokuwa na kitu cha kumiliki, unafanya vitu vyako hovyo kwa sababu huna umiliki, huna mmiliki ndani yako. Kwa ukiwa na mke, ukioa, ile hali ya umiliki unaipata ukiwa mdogo. Kwa hiyo ile confidence pia inaongezeka. Hata katika matumizi yako pia unakuwa na utulivu, kwa sababu watumia lakini unawaza, kuna mtoto aja, inabidi niongeze chumba, inabidi ninunue kitu fulani, pale ndani kitu fulani. Kwa pia akili yako ya utafutaji inapanuka. Sasa watu wanaambiwa waoe mapema kwa sababu ya sababu kama hizi, kwa sababu ya maswala kama haya. Lakini sasa watu wengine wanasahau kwamba kama ilivyo ndoa ina faida, ndoa pia ina mitihani ndani. Lakini wewe katika kuiendea ndoa unatakiwa ufahamu kabisa Mwenyezi Mungu ameiumba ndoa kwa malengo mawili. Nadhani amesema nimewaleteni ndoa kwenu ili iwe kwa ajili ya kutuliza nafsi zenu, mupumbazike wanaume, wanawake tupate stara.
Ndio.
Sasa kama wewe kabla hujaolewa unatakiwa uijadili mwanzo ile ndoa. Je, nitapumbazika? Je, nitapata stara? Na ukijihakikishia labda 89% ama 90% kwamba utastirika, ndo unaingia katika ile ndoa. Lakini sasa kama unaona tabia zote za jamaa kila ukimweka kwenye mizani haelewi, haeleweki, haeleweki, na wewe bado waenda wasema basi nitamuelewa baadaye. Hapa sasa wewe wajiandikia maumivu. Ndio sasa pale utaanza kuchukia ndoa. Oh, siku hizi hakuna ndoa. Na usiende kwenye ndoa ukiwa na njaa ya mapenzi, kwamba wahitaji mtu akupende, wahitaji mtu akuchague, wahitaji mtu akusifie. Wewe mwenyewe yafaa umejitosheleza ndo uende kwenye ndoa. Kwamba kama nkujipenda wewe mwenyewe wajipenda, kama ni kujisifia wewe mwenyewe wajua kwamba mimi niko sawa, sihitaji mtu kunisifu. Hapo ndo utakapoenda kufurahia ndoa. Na katika ndoa kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatufundisha saa zote, waumini wote lazima tuwe na miplani.
Ndio.
Lazima tuwe na Mipango fulani.
Mm.
Naolewa na huyu bwana, nitafaidika nini kutoka kwake?
Mm.
Mwenyezi Mungu anasema ni kwa ajili ya kupambazika na kupata stara. Je, mimi haya nina uhakika nayo yatapatikana?
Ndio.
Je, ni haki kwangu kuolewa kwa hali hii? Je, huyu bwana kweli huyu atanimudu?
Mm.
Sasa wewe utakapoingia kwenye ndoa kwa malengo tofauti, ndio sasa matatizo yatakapokuingia. Na wengine huingia kwenye ndoa kwa malengo kwamba nataka nirejeshe zawadi mama yangu alizozitoa.
Mm.
Je, una uhakika baada ya kurudisha zawadi wewe utaendelea bado kufurahi? Je, maisha yatakuwa vipi baada ya kurudisha zawadi za mamako? Umefahamu maisha yatakuwa vipi baada ya kurudisha zawadi? Je, huyu ambaye unaenda kuishi naye unahisi ni kwa ajili ya zawadi tu utaishi naye mpaka mwisho? Ndio maana wazee wa zamani wanasema usioe wala kuolewa kwa mapenzi. Angalau wanaume wanaweza kuoa kwa mapenzi, lakini wanawake usiolewe kwa mapenzi. Mimi nampenda sana, siwezi kuishi bila yeye, sawa, lakini mapenzi huisha. Akikufanyia maudhi ukaudhika kweli kweli, utaacha kumpenda. Sasa kama sababu yako ilikuwa mapenzi tu utatoka. Lakini kama ulikuwa na malengo mengine tofauti na mapenzi. Sisi sote hatufanyi kazi kwenye kampuni kwa sababu twaipenda kampuni.
Mhm.
Twahitaji hela tulipe bili. Kwa hata kama bosi akiwa kila siku asubuhi akiingia awamwagia maji kichwani nasema mi bora nilipe kodi bwana, atajua mwenyewe. Ndio maana unaona hatukimbii kazi. Lakini kama tutaingia kwenye ndoa tukiwa malengo ni mapenzi, siku mapenzi yakiisha, amekufanyia matukio mpaka mapenzi yameisha. Na wale wanasema nafsi yangu, moyo wangu umekuwa mgumu sasa.
Mm.
Namchukia huyu mwanaume.
Na kadiri matukio yanavyoongezeka ndivyo mapenzi yanavyopungua taratibu.
Nafsi inaingia kama inaita ganzi.
Mm.
Kiasi kwamba kuna wanaume wanaishi nyumbani kwao hawaulizwi. Anaingia, anabadilisha nguo, anaondoka, anarudi saa 6, hamna anayemuuliza waenda wapi, utafanya nini. Na ameshatengeneza mnara kiasi kwamba ukitaka kumuuliza swali wewe mwenyewe wajiangalia mara mbili. Akiingia yupo kama mbogo, anavaa, anabadilisha, anaondoka. Sasa hawa ndo wako kwenye hisia zimeshakufa.
Mm.
Sasa kama hukuwa na malengo mengine ya ndoa, hapo nakalia nini?
Na haziwezi kuhuishwa hizi hisia.
Nategemea.
Mm.
Sababu wewe ndo umezuiwa, wewe unaweza ukazifufua. Lakini tegemea utakuwa uwe na nguvu. Lakini hizi zote zinaletwa na mambo yale watu wanasema kuishi katika ndoa katika mazoea. Kwamba umetengeneza mazoea kiasi kwamba mambo yote unayoona ni kawaida tu.
Mm.
Unaona mtu anaenda mbali na wewe, unaona mtu anaenda kinyume na wewe, hutaki kusema. Hujamwambia mtu kwamba ukivuka mstari huu adhabu yake ni gani. Wewe mtu anakupiga, mtu anakudhalilisha, mtu anakutukana hadharani, labda umekaa na wenzako mwaosha vyombo, anapita pale anakutukana na kupiga mateke. Ukienda ndani unapika. Ukienda ndani unamuomba radhi. Nisamee mume wangu, itakuwa mimi ndo nasababisha mpaka wanipige. Sasa wewe unahisi utaheshimiwa kivipi hapo? Lakini mtu anakufanyia kitu, unaona mchezea action moja, akikaa anawaza anasema, huyu leo nimemfanyia hichi tu, nimepigwa hichi kituko.
Mm.
Huyu sio msichana wa kucheza naye. Kuna watu ni washenzi lakini wanaogopa wake zao. Wanajua mimi mke wangu siwezi kufikishana naye hapa.
Mm.
Lakini kuna watu wanacheza bila mipaka. Bila mipaka kwa sababu hakuna mpaka. Sasa mtu amelelewa na mama yake mpaka akiwa na miaka 30, lakini anataka bado tena pia akiwa ameoa bado wewe umlee. Tayari ni haya tunayoyasema, tayari ni watoto. Sasa usipomwekea mpaka ati atacheza tu mpaka kwa jirani. Wewe unaona huyu kwa sababu huyu ananihitaji basi naishi naye hivi hivi mazoea. Takiwa afahamu misimamo yako kwamba huyu nikivuka baada ya hapa huyu siko naye.
Mm.
Na lazima umpe mtu chansi moja tu. Kama mtu kweli haihitaji ile chansi hawezi kutafuta ya pili, atachukua ile ile moja na itendee kazi. Sasa mtu anasema nishamsamehe mara nyingi sana lakini habadiliki. Atabadilika vipi na siku zote akiwa amekosa unamsamehe?
Mm. Mtu akikosea hatakiwi kusamehewa?
Angalau mara moja.
Kwa sababu hata sisi tuna maghfira. Lazima tusamehewe. Lakini mtu anakupiga na kuvunja jino mara kwanza. Kakupiga kakuvunja saizi taya. Kakupiga saizi kakuvunja mkono. Wamsamehe nini sasa? Kuna mambo unasamehe. Mfano hali. Mfano kila akija ukimwekea chakula hali chakula. Labda anaenda mbio sana kiasi kwamba anapoteza appetite. Hii waweza kuisamehe. Lakini akikudhuru, kwa sababu akikudhuru hata kuhitaji. Mimi katika kipindi ambacho napitia wakati mgumu ni kipindi hichi ambacho nasikiliza watu. Nilikuwa ninajua mimi baadhi ya story ni hadithi tu. Sasa hivi ndo najionea. Yupo mtu mmoja ambaye ana mateso, hakuna mateso kama hayo duniani. Yeye amepata ajali akavunjika miguu yote miwili. Lakini mwanaume hampeleki hata hospitali. Mwanaume anamwambia, wewe ukifika kwenye daladala zinazoenda sehemu fulani, mwambie konda akusaidie uingie kwenye gari kisha uende hospitali. Na hospitali ni unashuka pale, tuseme labda mfano hapa hospitali unashuka Chuda uje hapa stendi ya zamani. Na nimevunjika miguu miwili na bado sina kiti cha matairi. Sasa yeye anasaidiwa na kijana wa pikipiki. Kamhurumia tu kwa sababu wakati anafanya kazi yule ndo alikuwa bodaboda wake. Lakini akirudi nyumbani anajiua mpikie yule mume. Akaenda hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu akamfanyia hisani, akapona ule mtihani. Akawa anatembea. Mwanaume bado anaendelea na michepuko. Sikwambii kwamba yule mwanaume alikuwa yuko sawa, alikuwa na michepuko, ni mtu mpaka ameenda kuzaa huko pia.
Ndio.
Sasa alivopona akarudi nyumbani, yule mwanaume akapata sukari. Hii ugonjwa wa kisukari.
Ugonjwa wa kisukari.
Kwa hiyo yule mchepuko ukamkimbia. Na yeye ameingia tayari depression. Si unajua sukari ni ugonjwa mbaya sana, unaweza kukulaza pia. Sasa hivi mwanaume anamuomba radhi kwamba usiondoke ukaniacha peke yangu, nani atanihudumia ugonjwa? Pale sasa pale ndo Mungu anakuangalia kwamba utafanya nini? Wewe unaswali tahajudi. Laiti ingekuwa mimi ningemhudumia. Nikiona ile siku amesimama tu, saizi yuko vizuri, ashaanza kuzoea na nuru ya nafsi yake sharudi na moyo wake umeshatulia, hiyo siku ndo mimi ningeondoka.
Unaondoka tena.
Jukumu langu ilikuwa nini? Kukuhudumia. Siwezi mimi na wewe kupigana ikiwa wewe ni dhaifu, kwa sababu lazima nitashinda, na sio ushindi katika shakhsia yangu. Shakhsia yangu inaniruhusu nishinde ikiwa mimi na wewe wote tuna nguvu. Kwa mimi nitakusaidia uwe na nguvu ili tuongee sasa.
Lakini kama ulivumilia wakati wote huu, kuna haja ya kulipiza. Si kama tu ulishasamehe, kwa nini usiache yapite?
Ulirudi chini kwa sababu umekimbiwa na yule ambaye ulikuwa ukimtegemea. Sasa hivi umerudi juu, akikurudia ina maana utamrudia. Kwa mimi nahitaji unipige mara ya pili ndo nigundue wewe unipige vibao. Je, mimi nisingepona hii miguu? Nani angekuhudumia leo?
Waswahili wana usemi unasema malipo ni hapa hapa. Kama malipo ndo yale ambayo unayaona kwamba hivi sasa wako wapi, kwa nini wewe tena umkimbie? Kwa sababu ugonjwa
Mimi simkimbii, mimi naonyesha msimamo wangu kwamba nimekuhudumia, sasa hivi inabidi ufuate sharti zangu. Si kama naondoka naomba talaka, naomba sasa, naweka sasa mezani. Mimi na wewe tutaelewana, lakini mfumo wangu ni huu hapa.
Sasa inawezekana wakati mwingine mfumo wa kumkandamiza bwana mkubwa.
Nimesema mimi, sijawaambia watu wengine,
Na mimi nakuhoji wewe.
lakini mimi nakwambia lazima atalipia kodi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe umesikia uchungu sana nilivyokuambia huyu alikuwa anaenda vipi hospitali. Sasa yeye yuko sasa yeye amefika hatua bwana huyu ameshamhudumia, bwana amepata nuru, akasamehe kama ambavyo wewe umeniambia nisamehe.
Mwanaume amerudi kule kule, sasa hivi anayo michepuko miwili na huyo mmoja mpya una mimba.
Mm.
Kwa hiyo hajapigwa slapu mara ya pili, kapigwa slapu mara ya tatu.
Mm.
Ananiuliza nifanye nini?
Aha.
Mimi nikamwambia kata simu.
Aliyokupigia.
Ufanye nini? Kata hii simu. Una watoto, una mahali umejenga, anafuga kuku. Kwa nini usiwe busy na kufuga kuku? Unataka ufanye nini? Uende ukapigane au uombe talaka? Hapana, kaa hapa hapa. Yes, anaenda anazurura, akichoka atarudi. Lakini akirudi lazima alipie zile siku zote ulikuwa ukilia, yale maradhi yaliyokusababishia. Sasa utaamua umlipize nini, fedha ama umtenge? Hata wewe tuzungumze tu kwa hali ya kibinadamu. Kila mtu akifanya kitu akiwa zaidi ya miaka 18 anajua kwamba hichi kitu kikitokea bahati mbaya kimebumburuka, mimi naweza nikaadhibiwa. Ndio maana mtoto akikukosea anaanza kulia, kwa sababu anajua hapa nitapigwa, hapa nitakula stiki.
Mm.
Kwa mtu yote akikufanyia uovu anafahamu wewe unaweza ukamwadhibu. Sasa usipomwadhibu unampa nafasi aone kwamba hata nikifanya sitofanywa kitu. Na watu wote hata tukiiba pia tusema tunaweza tukadakwa. Kwa tukidakwa, tusipodakwa tutaiba ya pili. Lakini tukidakwa tukapewa adhabu. Awe juzi tu umetoka maweni wataka kuiba tena, hujihurumii wewe? Ila kweli sema teso ya kule, ngoja tu niwe mwananchi mwema. Yaani tuseme vyombo vya dola visingekuwepo, tungeweza kudhibiti hao watu?
Mm.
Ehe. Ndivyo hivyo. Mtu yoyote unayeishi naye akiwa yuko huru atakuumiza sana tu. Aya, huyo ni mmoja. Wa pili naye ananiuliza afanye nini.
Mm.
Wa pili amekopesha mtu anayetaka kumuoa. Unajua nikikwambia unaweza ukahisi ni story. Kwa sababu mimi pia nahisi labda wanaumwa. Sidhani kama wako sawa. Amemkopesha mtu anayetaka kumuoa milioni 20.
Mm. Mhm.
Hao watu nawasema kwa sababu uzuri wao sitaji majina.
Ndio.
Ili watu wengine wajifunze, kwa watanisamehe. Milioni 20. Hakuirudisha. Akasema hali yangu ya maisha ni ngumu sana, nikopeshe nyingine 10 ili nijirevive. Kama ile wanawekewa juu ya kifua inaitwa CPR, ili aamke pa.
Mm.
Ila sema nipe hii kama CPR mimi nitaamka tena.
Mm.
Kampa 10.
Inakuwa 30 sasa.
Ili aolewe. Kwamba huyu ni mtarajiwa wangu, acha nimpe tu.
Mm.
Atakuwa mume wangu kwa basi. Hajalipwa nazo hizo. Lakini bwana ameoa. Bwana naye mke wake kaoa. Huyu mwenye kudai milioni 30 kwangu, lakini ameoa mtu mwingine wiki jana. Mimi nikamuuliza swali rahisi tu. Kwa nini ulimpa milioni 3 tuseme? 20 ni nyingi, 3 kwa nini umpe? Alikuwa anataka kurevive business ili tukae sawa mimi na yeye. Mtu ambaye hana biashara, mtu ambaye hana kipato, hana 500 ya kwake ni miliki, anaoa kwa nini?
Mm. Mm.
Atakiwa akae kwanza sawa ndo aoe.
Ndio.
Asema ndio. Nikamwambia na kwa nini ukamuongezea? Asema aliniambia atasimama tena. Nikamwambia sawa. Kwa sasa hivi amesimama, asema bado. Kwa hiyo una ushauri gani? Asema ameniomba nimuongezee 7.
Lakini kabla sijamuongezea 7, nikagundua hiyo wiki jana ambayo mimi nilimtumia hizo 10 ameoa. Kwa nakuuliza madam, mimi nifanye nini? Ungemjibu nini?
Dai chako.
Atapewa na nani?
Samehe.
Hana uthibitisho wowote kama alitoa. Nikamuuliza umeandikishana naye? Asema hapana. Wakati unampa una taarifa yote muamala kwenye simu? Asema hapana.
Mimi sidhani kama pana mapenzi hapo. Hamna. Lakini amemtumia tu. Haya, neno la kisaikolojia hapo sasa. Mawazo ya khatib.
Ndio maana nikakwambia, tukasema siku zile mimi na wewe tena nadhani tulikuwa papa, tukasema kila mtu ni mnyama, unategemea wewe utamchukua mnyama gani? Paka akae kwenye miguu yako, mbwa akulinde, punda kubebe mizigo, au wewe ndio uwe punda wa huyo mtu? Wewe uwe punda, yeye awe mwanadamu anakuchapa tu. Wewe mbona usongi? Songa bwana. Akili rahisi ya hisabati, rahisi. Huyu mtu hana 5,000 sasa, lakini anataka kunioa, anataka mimi nimpe 5,000. Kwenye hii nyumba, nani atanunua chakula, nani atalipa kodi, nani atanunua diaper? Akili rahisi. Na hakuna kiumbe yoyote kwenye hii dunia mwenye haya kama mwanaume. Ukiona mpaka ana nguvu za kusimama kukuambia nahitaji fedha umpe, hajakuona kama mwanamke. Hivi kweli mimi ninamhitaji mwanamke? Nitataka ajue mimi nina shida 5,000? Kizatiti. Watu wanajidanganya kwa kuchukulia mfano wa Mtume na Bibi Khadija.
No.
Lakini je, mumeisoma hiyo historia mkaiona mkaielewa? Ama nyinyi mkisikiliza kile kisa tu kidogo tu kile mnasema na huyu hasa unayempa hiyo fedha anasali sala 5? Je, huyu ni huyo na rasuli? Wewe unayempa huyu una uhakika yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Bibi Khadija mpaka kutoa zile fedha malaika Jibril alishamtokea mara kadhaa. Kwani alitoa tu? Wewe hata babake humjui. Hata kumjua, hata simu hujawahi kupewa simu sema naye huyu ni mzee wangu. Kasikia mzee wa Kihehe hawezi hata kuongea vizuri Kiswahili, aharibu haribu tu. Anapokaa upajui, hata kukuonyesha ni pale hajawahi kukuonyesha.
Yaani madamu hicho unachokisema cha kweli. Kuna
Nakwambia ukisikiliza story waweza sema ni uongo, wanawake wanaonewa. Lakini kama mimi nitaambiwa niongee kuhusu wanawake, siku 3 zenyewe hazitoshi.
Kwa sababu kwa mfano kama hiyo story, kuna mtu wangu wa karibu sana aliwahi kunihadithia baada ya kupigwa kwamba walikuwa yeye ni mtu wa afya, alikuwa field Morogoro pale, akakutana na mwalimu mmoja, wakaanzisha uchumba, mwalimu wa msingi. Naona baada ya kuanzisha tu, yule mwalimu akamshirikisha mchumba wake, akamwambia nataka kuanzisha biashara lakini pesa imepungua, nataka kuanzisha stationery kubwa tu, kwa sababu alikuwa yupo pembezoni kidogo mwa mji, kwa hiyo kulikuwa na huduma lazima watoke kule huko Mzumbe. Si unajua Mzumbe kumechangamka, lakini licha ya chuo hakukuwa na stationery kubwa ambayo iliyokuwa ina Unaona.
Mahitaji yote.
Kwa hiyo akaona aanzishe, akamshawishi vizuri aliyekuwa sasa mchumba wake. Akamwambia yule mchumba wake kwa akili yake finyu, hakuniambia mapema.
Ni binti sasa.
Akaenda binti mamake ilikuwa mwezi wa 12 kama ule uliopita. Mara nyingi huwa wanawake mnavunja vikoba eh? Mamake alikuwa takriban ni kama na milioni 3 na hivi. Amevunja kikoba. Kumbuke mkwe wako sasa mtarajiwa anavunja kikoba, alafu anakukopesha ile pesa pasi na maandishi. Binti kamshawishi mama yake, kachukua pesa kampa mtarajiwa milioni 2 kama na nusu hivi.
Mchumba mtarajiwa.
Unaona eh?
Shukuru Mungu katoa chache tu.
Mkwe mwenyewe alikuwa na milioni 3 tu kwenye kikoba. Hizo kwa hiyo ni nyingi. Ukipiga kwenye asilimia hapo madam unaona kwamba amechukua asilimia ngapi ya fedha zote.
Karibia 85.
Unaona eh? Basi akimwahidi kwamba kila mwisho wa mwezi atakapopokea atakuwa na Rejesha. Wakati ananiambia kitu cha kwanza nikamwambia, kwa nini asingeenda kukopa kwenye taasisi za kifedha wakati yeye ni mtu wa serikalini ili aweze kurejesha hiyo fedha mpaka anakuja kuchukua kwako? Hilo ni kosa, umepigwa. Afu akaona kama vile namtania.
Siapenda haoni.
Kilichotokea baada ya mwezi hajarudisha, wa pili hajarudisha, wa tatu, wa nane, wa 12 anarudi kwangu ananiambia ni kweli nimezulumiwa. Nikamwambia samehe, afu jifunze. Sikuwa na jinsi tena, namshauri nini sasa? Umempa mtu pasi na kuandikishiana sehemu yoyote.
Watu wakiona wana fursa ya kuonea. Yaani hasa wanaume wakikuona kwamba kuna fursa fulani wanaweza kuitumia wakakuonea, wanapita nayo. Hata mimi nikiona kama ninaweza nikapata fedha ya bure kutoka kwako, alhamdulillah. Kwa nini nitumie nguvu kuwaza? Mtu mwenye hofu ni mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, kwamba naogopa Mwenyezi Mungu, naogopa nitasimama vipi. Mtu haswali kitu kidogo cha uumini hana kala yoyote ya kwamba huyu ni muumini, unampa milioni. Mimi nimemuuliza huyo binti nikamwambia, hapa Afrika na kwa redio ambayo mimi nafanya kazi ni chata ya Kiislamu, bora ungeleta hata milioni 5 ukatoa sadaka tujaria, ungekata miaka 10 bila hata sadaka. Haya, umepata nini leo? Umepata nini? Ndoa huna, hela huna. Ndoa huna, hela huna.
Hela huna.
Kila ukikaa ukikumbuka unatamani kufa. Mimi nasema bora hizo mbili. Wanawake, Mwenyezi Mungu atusamee na atusaidie na atupe nguvu.
Amen. Amen.
Yaani tuna ile haraka sana mabinti, tunataka kuolewa, tunataka kuolewa, tunaogopa tukifika 30 itakuwa vipi?
Amen.
Tukifika 27 sina mume, sina mchumba itakuwa vipi? Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekuweka katika hii dunia, anafahamu mahitaji yako.
Ndio.
Anajua unahitaji mtu. Kama yeye hajakusogezea mchumba ambaye hakutoi jasho, shukuru Mungu na unyamaze. Hamna kaburi la ambaye hakuwahi kuolewa. Lakini kuna kaburi la watu tele ambao waliolewa bahati mbaya, wakafa kwa kupigwa. Kuna wengine wamekufa kwa kuchomwa mikaa na mwanaume ndani. Kuliko uolewe ndoa ukajute, ni bora ukae. Hata kama watu wanasema ndoa ni mtihani, na wewe unajua kabisa hii itakuwa mtihani, na wewe unaingia ni mtihani. Usilaumu mtu yoyote ndoa ikikupiga kibao. Wewe mwenyewe umetaka. Sasa wewe mwenyewe umeanza kumuonyesha mtu kwamba unaweza ukamtafutia milioni 9 ukampa. Akiingia ndani atakuhudumia kwa nini? Na wewe wajimudu. Na sasa zingine analipwa na hutopata shilingi 10 na analipwa.
Inaweza.
Kukosea, kila mtu anakosea, khatibu. Hata sisi sote tulikosea.
Ndio.
Lakini nguvu ya kukosea ni kwamba unapokosea unatakiwa usimame uondoke. Kila mtu anakosea. Lakini nini kinatokea baada ya kukosea? Unabaki uhakikishe kweli hii ni blue ama unasimama ufanye maamuzi. Kila mtu alikosea. Na sio katika nature ya kike kutoa. Sio nature. Kugawa. Sio nature. Sisi zetu sisi sio hizo. Zetu sisi ni malezi tu. Basi mambo ya kutoa, mambo ya kugawa si yetu. Sisi wetu ni ulezi tu. Mara 60 kama hana kazi wala hana hela, upike aje kula mwaka mzima, mara 60. Kuliko kumkabidhi umwambie hizi hapa haya akafungue biashara. Kwa sababu katika ile biashara akimpa mamake, kwa roho za kike ninavyozijua, akimpa mamake kwa hela zangu unagawa tu. Huwezi kutoa ukasahau, si kama wanaume. Wanaume wanaweza kukupa hela nyingi na wala hana mipango na wewe. Lakini wanawake akikupa anataka uwe ndo tena kijakazi chake, uwe mtumwa wake. Hata ukitaka kuongea na simu unauliza, je, niongee naye huyu? Ndio mambo ya wanawake. Sasa kama ushajijua, yani sisi psychologically tuko hivyo. Sasa kama tunajijua kabisa roho zetu ni ndogo, bora tusitoe tu. Kwa sababu tukitoa sisi fedha tunataka kukutawala. Usiongee na yoyote, usigawe ile fedha, hatujajadiliana.
Nini na nini. Sasa kama wajijua kabisa kwamba mimi hapa sitatoboa bila kudai hizi hela, we usitoe, we tulia tu. Yaani kama unajijua nafsi yako iko kama yangu, we usitoe, we nyamaza tu. We toa pole. Sasa tutafanya nini? Hayo ndo majibu yako. Pole sana. Sasa tutafanya nini?
Madam, kwa kupitia matukio haya, nini kinachopelekea hali hii kujitokeza hususan kwa wanawake hivi sasa kutumia fedha zao kuwapa wanaume ili mradi sababu inakuwa ni ndoa?
Kukata tamaa kwenye rehema za Mwenyezi Mungu na kuwa mbali na swala. Basi. Yaani wewe umemkatia tamaa hadi ile kuumba kwamba huyu hawezi kunipa mume, kwa ngoja mimi nitafute mimi ndoa na fedha zangu. Na pia huswali. Kwa hujui kwamba nifanye nini. Saa nyingine unapata waume au wachumba ambao hawaeleweki kwa sababu una dhambi nyingi nyuma hujatubia. Kwa saa zingine unaletewa watu, wewe ni mke wa mtu lakini mume wako anatembea na watoto wa barabarani kwa sababu wewe labda wewe ulivyokuwa mdogo, ulivyokuwa binti ulikuwa ukitembea na waume za watu. Hukutubu, hukuomba maghfira katika zile dhambi zako ulizozifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu labda anakuadhibu au anakukumbusha ufanye maghfira kupitia tabia za mwenzi wako. Ni kuomba maghfira. Ndio maana mimi nawaambia watu tusikazane kuombea wao wabadilike. Sisi tujiombee sisi tubadilike. Tuombe sisi misamaha. Basi. Sasa kama umemkatia tamaa hadi Mwenyezi Mungu aliyekuumba, aliyekuweka katika hii dunia. Sasa wewe unaona yeye ndoa yake haitofika kwa wakati, kwa hiyo haitafuta ya kwako mbio mbio. Utafanya nini sasa? Ndio hivyo utakutana na wezi kama hao wezi, watu wa mikopo. Mikopo iliyojaa katika dunia hii, kabla hajakujua alikuwa akikopa wapi. Sasa hivi ukitembea kidogo ukutana na microfinance, lakini wakubali mtu anakulaghai, anakwambia oh, kwa sababu tuanza maisha basi tuanze tuchanganye fedha. Sawa, tuchanganye fedha, lakini tuchanganye fedha katika mipango gani? Je, ikiwa imetokea bahati mbaya ukafariki, mimi haki yangu nitaipata wapi? Ikiwa bahati mbaya umenigeuka, maana watu wanaweza kaanza safari na wewe lakini baadaye akasema bana yeye safari na wewe yachosha, mimi nataka nisafiri na mwingine. Haya, akiwa amebadili mawazo ya safari, wewe utapataje haki yako? Haya, basi jua hata familia yake kwamba angalau akikutapeli hizi fedha, wewe utaenda mahali kudai haki yako. Watu wanaenda tu. Mazoea wanaenda tu.
Sasa madam, kuna mtu mmoja hapa ameniandikia, anauliza kwamba hivi mama, kwa jinsi nilivyomwelewa huyu ni binti, anasema kwamba kuna mchumba ambaye amejitokeza lakini bado haijawa rasmi. Unaona, binti huyu anasema kwamba lakini kila anachomwambia mama yake, mama yake anamwambia wewe si una mchumba, mwambie akupe kitu fulani.
Wow.
Sasa anauliza kwa sababu huyu ni mtarajiwa, je, ni sahihi mama kusema haya? Na kama anayasema haya anamaanisha nini?
Sio sahihi kwa sababu wewe bado uko chini ya wazazi wako. Ni haki yako na ni lazima utake msaada kutoka kwa wazazi wako. Mambo ya kodi au sijui nini hayamhusu mchumba ambaye anataka kukuoa. Zaidi zaidi ni kujishushia hadhi. Lakini nadhani inabidi uchukue wasaa pia uongee na mamako, mwambie hiyo sio hali. So sasa kama umeanza kumuonyesha mtu sasa hivi kwamba habari ndogo ndogo hizi zinakushinda, wewe mwenyewe unajishushia thamani ukiolewa. Hata siku moja atakasirika, atakwambia wapi wewe, hata kukuhudumia nilikuwa ndiyo mimi. Kama sio mimi wala usingefika pale, ama kama si mimi usingekaa katika nyumba unaokaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kumaintain heshima yako, ni vizuri sana. Mtu ajue kwamba wewe si kama una njaa ya chakula ama nini, wewe ajue tu kwamba wewe unahitaji stara basi. Ni heshima sana kwako. Kwa hiyo anajua huyu si rahisi kulaghaika kwa mambo ya chakula. Ni kama mtu alikuwa mpaka yeye ndo anakupa chakula. Kwa hiyo anajua yani siku ukiwa na njaa unaweza ukamwacha. Sasa hizo ni fikra ambazo hutakiwi kama binti kuwa nazo.
Na hapa tatizo sio binti, tatizo ni mzazi.
Ndo nasema sasa huyu mama sisi hatuwezi kumwambia kwa sababu mwanzo hayupo mbele yetu, lakini pili yeye ana nguvu za kuongea naye, au kama anaona tabu aongee na wajomba zake, waongee na mamake. Tabia mbaya haipendezi. Pendezi. Ni kumshushia hadhi binti yako.
Sawa sawa. Naomba nisome jumbe mbili tatu, muda umeshanikimbia.
Naam.
Umetutupa mkono kweli kweli madam, na sijui hata kama umeyamaliza yale. Umeyamaliza eh?
Yetu sisi tumemaliza.
Sawa. Shukrani sana. Huyu hapa anasema kaka Khatibu, mimi ni Akazi kutoka Mbugani, tuko pamoja. Sawa, shukrani sana kwa kuwa pamoja. Birumba kutoka Marongo ya Ng'ambo anasema Khatibu, tukupata vizuri sana, shukrani sana Birumba, asalimie Marongo Bichi huko. Anasema jamani, naomba ushauri, mke wangu anafanya kila kitu ndani ambacho ni furaha kwa shida. Ninapomwamulia kitu ni kigumu kutenda kwa sababu nyingi. Sijui kama nimemwelewa.
Hata mimi sijamuelewa.
Huyu hapa anasema nikirudi ananifanyia vituko vile vile, na sasa hivi simpendi mpaka nashindwa kuelewa nifanye nini ili anipe taraka. Huyu hapa anasema habari za hapo studio, nawapata vyema sana. Anasema sauti ya madam leo ipo chini sana. Sijui ni kwa nini anasema hivyo, lakini huyu hapa anasema kuna mume hajui kupiga simu, yeye akipiga simu anauliza kuku wameingia bandani. Habari. Anasema samahani, mimi nina swali langu ila liko nje ya mada. Nimepata msiba mzito, mama yangu mzazi amefariki muda sijui umeandika. Anasema nina mawazo, picha yake inanijia, nifanyeje? Sasa ni muda mwingi bila shaka uliopita.
Some tu dua. Afanye dua, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi.
Amina, amina. Anasema ndoa ni kitu cha heshima sana. Shukrani sana madam kwa ujumbe mzuri. Lakini huyu hapa anasema madam, hata mume wangu nilimpiga faini lakini mpaka leo hajatoa na wala hakumbushi, ajifanya kama vile hajui. Wamfanyaje mtu kama huyu? Anasema
Ameacha hiyo tabia, kama ameacha ndo faini hiyo.
anasema nilitengana na mume wangu wa ndoa miaka 5, nikajua amejirekebisha tabia. Alikuja akaniomba msamaha nikarudi, lakini hajajirekebisha, tabia zake ziko vile vile. Ndio huyo ambaye alimpiga faini.
Pole sana.
Anasema Mr. Kepo akiwa pande za Tangamano, pongezi sana kwa Madam Leila. Anasema maana kuna kipindi nilipitia pagumu sana, lakini kumsikiliza hakika nimejipa moyo na kuanza tena, lakini mafanikio nayaona pamoja na dira ya mafanikio hakika kwangu imenivusha pakubwa. Pongezi kwenu wote, anasema hivyo.
Shukrani.
Anasema Shabani wa majengo mapya kule Maramba na pamoja sana za wasalimie pande za Maramba. Lakini huyu hapa anasema Haji Kinyozi kutoka Masiwani Shamba anasema tuko pamoja sana. Anasema hongera sana kwa Madam Leila, hakika sijawahi kumchoka. Natamani hata siku moja nikutane naye. Haya, shukrani sana. Lakini huyu mwingine hapa anasema kaka Khatib, samahani na shida ya namba kamishna, sawa. Lakini huyu hapa anasema mbona hatusikii hizo faida za ndoa kwa vijana, bila shaka umeshazisikia. Lakini huyu hapa anasema tuko pamoja sana, ni Salehe Yahya kutoka kwa Doe Mbaramo. Yeye ameandika hivyo, anasema shukrani sana madam, hakika Mwenyezi Mungu amekuleta Radio Nuru ili sisi tuweze kufaidika. Hongera kwako, Mwenyezi Mungu akutunze dada. Lakini huyu hapa anasema ndugu mtangazaji, ningependa kumuuliza madam kuwa tunapozungumzia ndoa za vijana ni kuanzia umri gani, hususan kwa vijana wa kiume kuwa ndoani? Ni Nurdini kutoka pande za Makorola Gatundu. Yeye anasema umri. Haya. Anasema huyo afanye kama ametoa sadaka tu. Sadiki Mkande yupo mwisho wa lami, yule ambaye ametoa zile fedha.
Milioni 30.
Fanye tu ametoa sadaka. Yahaya Jamali Yahaya Shetawa pande za Mlola Ungo uwanjani anasema pamoja sana. Anasema huyu hapa Aziza kutoka Muheza anasema madam, siku zote sijawahi kukuchoka, hongera sana kwa kweli, leo umewafungua vijana wa kiume, maana wanajifungua nati.
Haya jamani, nimesema huko.
Sisi wa kujifungua nati.
Poleni sana kaka zangu.
Madamu anatuelimisha sana. Hamisi Ali kutoka Pongwe Chimbe, ndivyo alivyoandika. Anasema kaka Khatibu, mpe pongezi nyingi madam. Hakika mada imekaa vizuri na anasema napenda uchokozi wa awali kabla ya mada. Haya.
Alhamdulillah.
Sawa, Ngoja nimalize na mbili tu msikilizaji, muda sio rafiki kabisa. Kabla ya madam kutupa neno la mwisho katika siku hii ya leo, anasema kaka Khatibu, mimi nilishaolewa, kwa bahati mbaya nimeachana na mume wangu, ila nimepata mchumba anataka kunioa, lakini cha kushangaza anataka tuzini kwanza. Naomba umuulize madam, hii ni haki?
Ni haki ukiithibitisha, kama sio haki unatakiwa uikatae basi.
Sawa, anasema pamoja sana. Sawa, shukrani sana. Lakini huyu hapa anasema madam, wanishauri nini kuhusu mume asiorekebishika, maana nipo hoi. Anauliza hivyo. Namba madam, naomba nitakutajia hapa. Anasema tuko pamoja sana mama Halifa wa Kigombe Mtiti. Anasema shukrani sana madam kwa ujumbe mzuri. Anaitwa Hassan Yahaya akiwa pande za Korogwe. Anasema tafadhali kaka Khatibu, taja namba za madam taratibu ili tuweze kuandika. Shukrani sana madam. Neno la mwisho kwa wasikilizaji wetu kwa siku hii ya leo, karibu.
Asante. Vijana leo nawahusia, oeni jamani. Hata kama mahari ni mengi, lakini tafuta ambaye una uwezo wa kumuoa. Oeni, ikifika wakati ambao inabidi kuoa, oeni, kwa sababu haya saizi matatizo mengi ya watu kuzaa peke yao bila waume, watoto wengi kuwa mtaani, maradhi, ni matokeo haya ya watu ambao nyinyi mwaoga hamutaki kuoa. Lakini pia oweni ili angalau hichi tunachotafuta pia kionekane, hizi riski zionekane. Lakini pia tuepuke hii zinaa, maana sasa hivi zinaa imekuwa wazi kiasi kwamba mtu haoni kwamba ni shida kuwa na mambo ya zinaa. Basi ni hayo tu.
Shukrani sana, shukrani sana. Namba ya madam ni 0757643746, 0757643746. Unaweza kumtafuta huko moja kwa moja na ukamweleza juu ya tatizo lako, kwa sababu wengi wanatumia njia hiyo. Lakini kwenye mitandao ya kijamii madam unatumia
Madam underscore Leila underscore Abubakar.
kwa mitandao gani?
Facebook, Instagram na YouTube na TikTok.
Sawa, shukrani sana. Na TikTok. Sawa sawa. Hizi za Radio Nuru zote Facebook, Instagram, X ama Twitter, YouTube pamoja na TikTok.
Twitter. TikTok.
Tumia ama andika Radio Nuru FM, Radio Nuru FM kwa herufi ndogo, basi utatupata moja kwa moja. Madam, shukrani sana.
Shukrani wewe pia ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atujalie.
Asante sana. Amina, amina, tujalie sote. Sawa msikilizaji, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Wakati sio rafiki kwangu ama kwetu. Wakati mwingine tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, lakini Jumatatu na Madam Leila panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ili tuweze tuendelee kujifunza. Mwezi wa pili madam unafika, tutakuwa tunatimiza mwaka mzima mwezi ujao, mwaka mzima.
Inshallah. Inabidi tutengeneze party.
Umeona eh?
Inshallah.
Sawa, shukrani sana. Muda si mrefu ni adhana, ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri.